Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Kama ambavyo tumekuletea ujumbe wa kwanza wa Tanasha Donna Oketch, inavyoonekana ni kwamba siku ya leo kuna marafiki kama sio ndugu au wale jamaa zake wa karibu wameweza kumkwaza.
Wamekabwaka dada bana, sema kafanyia nini jamani? Hmm?
Unaona ujumbe wa kwanza ule kwamba kuna watu wanajitokeza kuanza kunisapoti, kumbe wanafiki.
Mdada ule ujumbe wa kwanza umeshafikia kwa sababu umeshafika sehemu fulani wanajitokeza kusapoti ili baadaye na wewe wajiweke wamo kwenye hisa zile mali zako wamo wajiweke, lakini kamewakataa mapema sana.
Kamewakataa.
Sasa tena bado inaonekana tena anaandika tena ujumbe mwingine ambao unaonyesha kwamba huyu mdada kuna situation fulani ambayo kapitia, kuna ndugu jamaa marafiki ambao wamemzingua.
Kamewakataa. Kakwazika.
Kwa hiyo inabidi sasa adili nao kwanza kwa hasira
Halafu achukui labda zile, yani anaandika mwenyewe.
ye mwenyewe. Yaani sio kama achukue quotation ya mtu, yeye mwenyewe anaandika kwamba yanayonitokea ni haya na nikiamua nafanya hiki, nikifanya hiki nafanya hiki. Kwa maana yake amekwazika mdada wa watu. Kuna mtu kamvuruga au ni mablaza, mandugu jamaa, marafiki, mashoga.
Sasa ni wanani wanamvuruga?
Sasa unajua kuna mashoga wengine sasa wanasemaga ushoga uyoga. Kinyeshewa mvua unayeyuka. Sasa unajikuta ushoga uyoga.
Ushoga?
Kinyeshewa mvua tu unayeyuka. Sasa ndio unajikuta ndio wanamsumbua, wanajifanya wapo karibu na Tanasha, alafu mwisho kumbe wanafiki, yani ni ushoga tu, kisha kitokea tu changamoto yoyote unajikataa.
Kumbe wanafiki.
Unarudi, si ni wanaanza kukusema pembeni, wanasema huyu naye hamna kabisa, ni bora tu hata Diamond alimwacha, kumbe yuko hivi na hivi. Kwa hiyo inakuwa sio poa.
Kweli.
Umeona?
Sasa Tanasha Donna Oketch bwana, kitu ambacho kaweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram ni kwamba anasema kwamba hizi siku ambazo natumia kuwapunguza wale wanafiki, kuwapunguza watu tofauti tofauti katika maisha yangu, zinazidi kuwa rahisi na rahisi kwangu.
Kwa hiyo maana yake sio leo.
Kwamba hizi yani yupo kwenye mchakato kila siku anapunguza watu ambao wanapaswa wapungue katika maisha yake.
Yuko kwenye mchakato kila siku. Kila siku anapunguza watu.
Anasema kwamba zinazidi kuwa rahisi, haziwi ngumu.
Anazidi.
Unajua kuna wengine ambao zinazidi kuwa ngumu kwamba na huyu kumbe alikuwa ni mnafiki, jamani nimtoe nisimtoe, lakini yeye anasema ni rahisi mno.
Ameanza amekuwa amewagundua wanafiki ndio akina nani. Kwa hiyo inabidi ni jinsi gani ya kuwacheza nao. Kwa hiyo anakuwa anapita mmoja mmoja.
Mmoja mmoja tu ta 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 ta. Kwa hiyo shangaa tu wewe tayari umeshapigwa block.
Kabisa.
Anaendelea kwa kusema kwamba especially pale ambapo nahisi kwamba wewe unaniaktia.
Akijua tu kwamba hapa.
Ana mbinu tofauti tofauti ambazo anasema kwamba yeye akikuangalia tu anahisi huyu anaakti huyo. Pale ambapo naanza kuhisi kwamba wewe unaniaktia, basi na mimi najifanya mjinga.
Anajifanya mjinga. Kwa hiyo akishakuona tu kwamba huyu jamaa huyu kama vile anakitia kitu huyu, basi acha na mimi nijifanye mjinga, nimwache, nimuone hatima yake.
Yani akaanza kuhisi kama unaniaktia. Anasema kwamba na mimi nitajifanya mjinga, alafu nitaona nipo sawa kufanya ujinga ndani ya ujinga, lakini siku ambayo nitachoka nitakufahamisha.
Ba, Tanasha wa moto kwamba utafanya ujinga, utamfanyia vitu una act kwamba Tanasha sijui nini, kumbe pembeni unakuwa unamcheka. Alafu ukija kwake unajifanya ni rafiki. Ni anatulia, anajifanya mjinga.
Naye anatulia, naye anajifanya mjinga ndani ya ujinga.
Anajifanya ndani ya ujinga. Kwa hiyo anatulia kabisa.
Nitajifanya mjinga ndani ya ujinga, lakini siku nikichoka
Ndani ya ujinga. Kwa hiyo anakuacha tu. Anakuambia I'm done.
nitakwambia I'm done.
Sitaki tena, sitaki mazoea kuanzia leo. Nenda kwa wale wale ambao ulikuwa unacheka nao, unaniponda mimi, mnanisema vibaya, kafanya nao hizo shughuli ambazo mnaweza kuwa mnazifanya. Ila mimi kwa sasa hivi nimefanyeje?
Nimechoka.
Nimechoka.
Nimejifanya mjinga ndani ya ujinga ambao ulikuwa unanifanyia.
Umeona?
Sasa ni siku ya kujua kwamba wewe na mimi na kuterminate.
Over.
Over.
Hatutaki tena kuendelea.
Waswahili wanasema I'm done.
Yanapo ni mwisho. Kwa manake
Ogopa sana mzungu akikwambia I'm done. Bora sisi wa Bongo tukisema mimi kwa kweli nimechoka, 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 anaweza akarudi.
kimbia. Na Mtanzania akisema abadan. Akisema abadan maana yake amemaanisha, lakini Wema Sepetu alisema abadan lakini akawa amerudi.
Lakini akarudi. Si ndio maana nakwambia wazungu, akikwambia mzungu I'm done. Hey.
Don't go with me, I'm done. Alafu kamfuata nyuma, utapigwa vibaya sana.
Kwa akisema I'm done, ogopa sana mzungu akikwambia I'm done. Kwa hiyo Tanasha anasema kwamba Nikigundua unaniektia katika maisha yangu, najifanya mjinga ndani ya ujinga, lakini siku ambayo nitasema I'm done, nitakufahamisha, utajua.
Okay. Kwa maana yake unajua unaweza kuna marafiki ambao wanamfanyia mambo kama ya ajabu ajabu.
Ya, ndio maana anasema kwamba yani katika hizi siku za kuanza kupunguza watu ambazo wanapunguza watu, wanapunguza watu, wanapunguza, zinazidi kuwa rahisi kila siku kila siku, yani watu wanazidi, kumbe wanafiki walikuwa ni wingi.
Kwake. Unajua hata kipindi kile aliposemaga ile video ambazo zilivujaga za mtoto wake yule nani Naseeb Junior akatumia Mama Dangote si ya.
Kwenye birthday party pale.
Anasema kuna mtu ambaye alikuja akajifanya ni rafiki anataka kupiga picha na mimi, shabiki anataka kupiga picha na mimi, si nini vitu kama hivi, kumbe alikuwa anataka mnafiki.
Mnafiki.
Kwa maana yake hawa watu hawa ni wengi sasa hivi wameshafika wengi sana kwake. Kwa hiyo wanakuwa wanamnafikia, wanafanya hiki nini nini ili kuaminisha kwamba ni rafiki zake, yani Tanasha aamini kwamba hawa hapa ni watu wangu wa karibu, ni rafiki zangu.
Kweli kweli.
Kwa hiyo hakuna kitu chochote kinachoendelea. Kumbe mwisho wa siku wanakuwa ni watu ambao wanamfanyaje? Wanamzunguka, wanaweza kuwa wanachukua stili zake huko, wanapigania sio za kawaida. Tanasha anafunguka na yeye kwake. Sasa unajua mwanamke akiwa na mwanamke mwenzie, lazima afunguke, anajikuta anafunguka vitu vingi sana.
Ya, anafunguka. Kumbe ndo anajichomea utambi.
Anamwambia da, kumbe anajichoka kwamba sasa nimemiss sana, natamani nilikuwa hata na mwanaume sasa hivi. Kumbe huyu hapa anataka akusikie, alafu anakuja kupeka story, anakuja kupeka kwa story sehemu nyingine.
Unasema nini?
Kwa hiyo unajikuta yani wewe unachokifanya kinasikia sehemu fulani. Kwa hiyo unajikuta sio vizuri sana. Ogopa sana mtu umefanya kitu kama siri, umeongea watu wawili alafu tena unakuja kusikia sehemu nyingine. Huwa inakatisha tamaa, inameza nguvu kabisa.
Inaumizaga sana.
Nasikia unashangaa unapigiwa simu, nasikia bana nataka kufanya kitu fulani bana.
Bwana.
Hongera sana bana. Nasikia simu kumbe ndo wale wale wanafiki.
Kumbe anayekwambia na yeye ni mnafiki.
Kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Sema da, huyu mtu ambaye nilimwambia kitu kumbe naye kafikisha sehemu fulani. Kwa hiyo unajikuta inakutisha tamaa, unasema marafiki wanafiki wa nini? Unapiga chini kitambi, unaendelea na maisha mengine. Umeona?
Kwa hiyo Tanasha bwana, ni ujumbe fulani hivi ambazo leo kwa kweli kaamua so huu ujumbe pia una relate na ule wa kwanza.
Ya kakasirika wewe.
Ule wa kwanza pia una relate kabisa kwa sababu wa kwanza anasemaje?
Ni kama umumu. Wa kwanza anasema kwamba kuna watu ambao wanajifanya wanakuja wanakuja kusapoti.
Wanakusapoti kumbe wakidhani kwamba bwana tukishamsapoti tu mbona tunapiga mabegi sana pale.
Tutapata chochote. Tutapata kidogo kwenye hiki, kwenye issue zake zinazozifanya.
Bila kujua kwamba umehangaika kiasi gani.
Kiasi gani umeteseka, miaka mingapi umetoa, umemwaga jasho.
Umeteseka miaka mingapi? Umemwaga jasho.
Tanasha anasema muziki ameanza miaka 3 nyuma, lakini Asibu ndio kidogo kaonekana kakua.
Alafu wanajileta kielele.
Hatujui ujue mpaka sawa. Wengine wanasema kama kapata booster kwa Diamond, sawa, hiyo njia mpaka afika kwa Diamond, wewe unaweza? Kwa nini usiwe wewe?
Kujibrand vile, kujipendezesha mdada watu, kumbe alikuwa anatumia gharama mpaka Simba akamuona akasema akakatoa paka safi hapa.
Mpaka kaonekana, mpaka Simba kamuona akasema da, dada si ni nini kakali sana. Wewe unaweza, na kama unaona ni vyepesi kwenda kwa Diamond, fanya ndio mchakato wa kutumia Tanasha, nenda kwa Diamond tukuone na wewe tuanze kukupigia kazi.
Jibrand na wewe.
Tukuone mtoto mzuri hapo kwa Simba mpya kama unaweza.
Tugeza tuanze kukuongea.
Sisi tunakupromote tu. Sisi tupo kazi yetu ni hiyo, kupromote na kupandisha fresh.
Maisha yanaendelea.
Unajulikana zaidi kwa sababu sisi Together tunakupaisha zaidi. Ila itafikia watu tunaweza kuwa tunaomba hela kina Tanasha. Tanasha sisi tumechoka sana kukupromote bure, mtu achie chochote bana hapa, hata 2000 ya chai hapa kila mtu.
Ya.
2000 ya Kikenya, lakini sio ya Kibongo, ya Kibongo haina sio kitu chochote. Ya Kikenya 2000. Kidogo tunakunywa hata chai asubuhi. Sasa tunakuwa tuna promote hivyo. Kwa hiyo Tanasha kavurugwa kiukweli.
Tanasha kavurugwa, Tanasha kavurugwa sana.
Na hata kwa wale wahusika, mimi naamini watakuwa wameshaziona hizi jumbe. Wameshaona kwamba analengwa ni nani. Kwa hiyo naamini wataanza kukunja makucha kidogo, wanarudisha makucha ndani.
Anasema kashaanza kustukia jamani.
Kumbe kashajua mchezo bado tunataka kuufanya. Inabidi tuache mara moja.
Kweli.
Umeona? Uwe makini.
Bwana, kweli kabisa. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wale bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.